Neno ni doctrine.
The word is doctrine.
Neno ni muhimu sana kwa misingi ya maisha yetu ya wokovu.
The word is very important with the foundation of our life in salvation.
Ukiona dunia nzima watu wanachanganyikiwa na mambo ya wokovu,
If you see the whole world, people are confused with the things of salvation.
mpaka wanasema hao waliokoka wamechanganyikiwa.
They are even saying these people who are saved are confused.
Ukweli wanaweza kukuita umechanganyikiwa watu wengi sana,
The truth, many people might call you confused
kama utakuwa una mafunuo pasipo neno.
if you will have revelations without the word.
Naposema mafunuo, nazungumzia ndoto, nazungumzia maono, nazungumzia sauti za kusikia.
When I say revelation, I speak about dreams. I speak about vision. I speak about the voices to hear.
Mwingine tatu, nimesikia sauti.
Others are saying, I've just heard the voices.
Unaposema mafunuo, nazungumzia unabii, nazungumzia ndoto za kuota wewe
When I say revelation, I speak about prophecy. I speak about the dreams that you dream
au za kuotewa na mtu mwingine, unabii wa kuupata wewe straight
or someone else to dream about you. The prophecy of finding you straight or being prophesied from another person.
au wa kutabiriwa na mtu mwingine, mafunuo ya aina yoyote,
A revelation of any kind, dreams, visions, prophecy.
ndoto, maono, unabii yako kwenye kundi la mafunuo.
They're in the group of revelation.
Mafunuo.
Revelation.
Unaona kitabu katika Biblia, kuna kitabu kinaitwa cha Ufunuo,
You see the book in the Bible. There is a book called the Book of Revelation.
kinaitwa cha Ufunuo, ni kitabu cha Ufunuo, ni kitabu cha Ufunuo.
It's called the Book of Revelation. It's the Book of Revelation. It's the Book of Revelation.
Lakini ukiangalia mambo mengi kinachoyaongelea kinasimama kwenye misingi ya neno,
But when you look at it, many things that it speaks, it stands on the foundations of the word, of that what was spoken, which was placed and spoken by God, which were written.
yaliyonenwa, yaliyowekwa, yaliyonenwa na Mungu, yaliyoandikwa. Hata kama atatoa ufunuo, ukiutafuta ule ufunuo haupishani na maandiko,
Even if you will give a revelation, if you look at that revelation, it's not against the scriptures.
hauendi kinyume na maandiko.
It's not against the scriptures.
Huyu anaitwa Yohana.
This is called John.
Yeye alikuwa kwenye kisiwa cha Patmo,
He was in the island of Patmos.
na alipokuwa kwenye kisiwa hicho anasema siku ya Bwana, siku ya Bwana, na alikuwa katika roho.
And when he was in that island, he said, the day of the Lord, the day of the Lord, I was in the Spirit.
Mafunuo ni sauti za rohoni,
Revelation are the voices of the Spirit, are the eyes of the Spirit, the ears of the Spirit.
macho ya rohoni, masikio ya rohoni. Chochote ambacho ni cha rohoni hakionekani mwilini, kinapokuja kwako ni ufunuo, barabara ya kukujulisha hiki ni cha Mungu, hiki ni cha shetani, hiki ni hisia zako.
Anything which is of the Spirit is not visual in the flesh. When it comes to you, it's a revelation. The road to make you know that this is of God, and this is of the Satan, and this is your feeling.
Barabara nzuri ni neno la Mungu.
The good road is the word of God.
Ndio maana Yesu, hicho kitabu cha Ufunuo kinasema, kisha nalikuwa katika roho, na alikuwa sikuwa mwilini, na alikuwa katika roho.
That's why Jesus, the book of Revelation says, and I was in the Spirit. I wasn't not in the flesh. I was in the Spirit.
Siku hiyo alikuwa ametupwa huko ili afe, lakini hakufa.
And that day, he was thrown there for him to die. But he did not die.
Alikuwa kwenye kisiwa cha Patmo, akaona.
He was in the island of Patmos, and he saw.
Unasikia pale, nikaona, nikasikia, nikamuona, nikaona nyota saba.
You hear he says, I saw and I heard and I saw and I saw 7 stars.
Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9.
Revelation 1 chapter 1.
Soma.
Mimi Yohana ndugu yenu
Mimi Yohana ndugu yenu, mwenye kushirika pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kinachoitwa Patmo kwa ajili sikiliza sana hapo.
na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisima kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu.
Listen very well there.
Kabla ya ufunuo, kabla kwa ajili ya ufunuo, kabla sijapata ufunuo, nilikuwa kisiwa cha Patmo kwa ajili ya neno la Mungu.
Before a revelation, before the revelation, before I had the revelation, I was in the island of Patmos for the word of God.
Maana yake kilichonifanya niwe pale ni ufahamu nilionao katika neno la Mungu, ni uelewa nilionao, ni uelezaji wa neno la Mungu,
It means what made me be there, it was the understanding that I had in the word of God. It's the understanding that I had. It's the
Yes.
ni unenaji wa neno la Mungu,
understanding of the word of God. It's the
Ndio.
ni usikiaji wa neno la Mungu, ni utii wa neno la Mungu.
speech of the word of God. It's the hearken of the word of God. It's the obedience of the word of God.
Ndio. Yes.
Nalikuwa katika kisiwa cha Patmo
I was in the island of
Ndio.
kwa ajili neno, kwa ajili ya neno la Mungu.
Patmos
Ni muhimu sana kwenye kitabu cha Ufunuo,
for the word of God. It's very important in the book of Revelation
kwa ajili ya neno la Mungu
Ndio.
because of the word of God and the testimonies of
na ushuhuda wa Yesu Kristo.
Wa Yesu Kristo.
Jesus.
Kitabu cha Ufunuo chote
The book of Revelation, the whole of the book, without that word of God, it has no
bila hilo neno la Mungu hakina nafasi.
Hakina maana.
It has no meaning.
Kitabu chote cha Ufunuo.
The whole book of Revelation.
Ndio maana wengi hata wakikisoma wengine hawakielewi.
That's why many, even when they read it, others they don't understand it.
Wengine wanasema hii ni nini?
Others they're saying, what is this?
Kile kitabu kikisoma vizuri, anasema nikaona malaika
The book, when you read it well, he said, I saw angels,
Ndiyo.
akaniambia usinisujudie, akaniambia ona kitabu hiki hakuna anaweza kufungua.
and the angel told me, do not bow to me. He told me, look at this book. No one can open it.
Akatokea mwana kondoo, simba wa kabila la Yuda, akakifungua kitabu.
And the ram came, the lion of the tribe of Judah, and opened the book.